Well, ladies and gentlemen, karibu sana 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 kwenye channel yako pendwa, na leo nimekuletea wale ambao wamependeza sana na muonekano huu hapa wa hii jumpsuit nzuri sana, ambapo wengi wameweza kuistyle kwa style tofauti tofauti. Sasa naanza moja kwa moja na Jojogray. Niambie kwa muonekano huu hapa, je, wewe amekukosha au umependezwa naye kwa asilimia ngapi? Na pia nimekuletea walimbwende wengine, naomba uniambie nani ambaye amekukosha na amependeza, ambaye anastahili kuwa namba moja kwenye hii walivyo slay kwenye hii hapa mshono huu hapa wa jumpsuit. So wa kwanza ambaye tumeanza naye hapa ni Jojogray, ambapo aliweza kuvaa hii jumpsuit kwenye usiku wa mambo ya fashion, ambapo kuna ile inakuwaga na Afa night, ndio hii siku ambayo aliamua kuvaa. Kulikuwa kuna ubunifu mbalimbali wa mavazi, so yeye akaamua kuvaa hii jumpsuit, ambapo akaamua kuiongezea shengesha kwa nyuma, ndio hiyo kama hiyo tail hiyo ambayo inamzunguka kwa nyuma, lakini jumpsuit kama jumpsuit iko kivyake na hii hapa iko kivyake. Ameweza tu kuiattach hapo mikononi na mambo yakawa kama hivyo ambavyo unayaona. So huyu ni Jojogray. Yes, Jojogray ndo huyu hapa ambaye unamuona akiwa anatembea kwa madaha kabisa, ambapo huyu ndiye namba moja kwenye hii listi ambao hawa watu nilokuletea, na wewe uangalie ni nani ambaye amependeza na amekukosha zaidi. So huyu hapo yo kwenye muonekano wa jumpsuit yenye melemeto wa silver ikiwa imechanganyika na rangi ya mwaka huu hapa 2025. Huyu hapo ni Jojogray, na asante sana kwa picha zako nzuri, amazing fashion unaijua mama. So huyo wa pili ni huyu hapa Lulu Diva. Baada ya kutoka Jojogray, nao nimekuletea Lulu Diva ambapo yeye ameivaa kwa rangi ya pink. Yes, Lulu Diva ni miongoni mwa warembo ambao wanapenda sana fashion, na yeye pia akiona style lazima aifanye, na anaifanya pia kwa ubunifu wa hali ya juu. So yeye jumpsuit yake ameiongezea hizi fur. Fur ni hayo manyoya ambayo unayaona hapo mikononi na miguuni. Very cute, see, very very amazing. Na huu ndio muonekano wa video ya hii jumpsuit ya Lulu Diva. Lakini mimi kilichonikwaza ni kitu kimoja tu. Hiyo aliyovaa kwa ndani inaonekana sana. Ndani amevaa kitu fulani hivi kifupi, kimeishia hapo kwenye manyonyo na chini kimeshuka kidogo kwenye mapaja. So kinaonekana. Angeweza kuvaa rangi tofauti kama vile rangi ya nude, pengine kisingeonekana sana. Yeye amevaa rangi nyeusi, hivyo imemfanya kuleta muonekano fulani hivi sio wa kismart sana. Lakini hiyo sio shughuli yangu mimi bwana, shughuli na kuachia wewe hapo uniambie kati ya Lulu Diva, Jojogray na hawa warembo wengine ambao nakuletea sasa hivi, nani ambaye amekukosha na muonekano huu hapa wa jumpsuit? Yes, jumpsuit hii hapa ya pink, na huyo ni Lulu Diva, na hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuistyle hiyo jumpsuit. Now tuko na Mlimbwende. Unamjua Mlimbwende wewe? Ehe, basi kama humjui, huyu ni Mlimbwende ambaye ni Hamisa. Sasa basi Hamisa na yeye ameonekana kwenye muonekano huu hapa wa jumpsuit, ambapo yeye aliweza kuivaa hii jumpsuit kwenye birthday yake ambapo ilikuwa ni mwaka jana.
Mobetto.
Yes, mwaka jana December ndipo yeye aliweza kuanza na kuivaa hii jumpsuit.
Yeye sio wa kwanza, lakini wa kwanza ni wa kuitwa Fahyma kwa sababu yeye alivaa mwaka 2023.
Yes. Hii jumpsuit yeye Hamisa alivaa kwenye rangi ya nude ikichanganyika na silver ikichanganyika na hiyo blackish. Ehe, kwa hiyo kama unavyomuona alidamsh kweli kweli, na hiyo ikaweza kuinspire watu wengine nao kuja na kuona kwamba huu muonekano unafaa. Yeye alivaa na hiyo nywele fulani vya amazing human hair hiyo, yani inches baby, alipendeza mno mno mno. Na hii ilikuwa kwenye appearance yake kwenye club fulani hivi Dar es Salaam kwenda kumalizia birthday yake, na hii ndio muonekano wake. Unaona hapo Mobetto birthday eh? Yes, na huo ndio ulikuwa muonekano wake, na alienda kupati na kufurahia na watu wengine mbalimbali ambao waliweza kwenda na kumpongeza na kumtakia birthday njema. So huyo ni Hamisa Mobetto, na mlimbwende na mlimbwende kweli kweli kama ambavyo unamuona. So yeye kama mwakilishi na mtu wa kwanza kabisa kuivaa hii jumpsuit, niambie unaona nani ambaye alinoga mpaka sasa hivi? Huyo ni Hamisa, na tumemuona Lulu Diva, tumemuona pia Jojogray, na nakuletea walimbwende wengine ambao na wenyewe wameweza kujitokeza kuivaa hii jumpsuit kwa hapa Tanzania.
Sasa tunaendelea mbele, lakini so baada ya kumwangalia pia Hamisa Mobetto na alivyopendeza, lakini sasa hivi sasa nakuletea mlimbwende mwingine ambaye na yeye pia amependeza sana na hii jumpsuit. So muonekano huu hapo unafanya mwanamke aonekane vizuri kama akiwa yeye mwenyewe pia ni mrefu, lakini pia sio tu ya urefu, yani anajiamini na figa yake, kwa sababu hii jumpsuit au muonekano huu wa jumpsuit unataka mwanamke ambaye anajiamini figa yake nzuri na anaweza akaionyesha ipasavyo. So watu wengi wanaowaona wamevaa hizi jumpsuit basi wote wanajiamini. So baada ya kumwangalia Hamisa Mobetto, sasa hivi tuko kwa Nandy Nandera. Yes, Nandera naye ni mwanamke nangai ambaye pia ameweza kuvaa hii jumpsuit na akapendeza kweli kweli. Yes. Sasa huyu naye ni mmojawapo kati ya wale ambao wameweza kupendeza na huu muonekano wa jumpsuit, na hapa ameivaa hii hapa akiwa kwenye uzinduzi wa nyimbo yake fulani hivi amazing, ambapo mwenyewe akasema sio kweli, lazima nivae huu muonekano, na kwa sababu mimi nina figa matata, basi jumpsuit itanipendeza. Na ni kweli bwana Nandera, umependeza sana sana sana. Muonekano huu umekufiti vibaya mno, kwa sababu shape unayo, mguu unao, mama umebarikiwa sana sana sana. So yeye pia ni miongoni wa wanawake au warembo ambao wamependeza sana na muonekano huo. Lakini mimi nataka uniambie wewe hapo kwenye comment section hapo, mwanamke gani hapa ambaye amekukosha na kivazi hichi hapa kati ya Nandy, Hamisa Mobetto, Luludiva, Jojogray ambao tayari tumeshawaona, na kabla sijamaliza na mwanamke na ngai mwingine ambaye na yeye pia ameweza kuvaa hii jumpsuit.
Na Nandy kama Nandy kwenye upande wa fashion, kwa kweli kwa kipindi hiki cha mwaka 2025 basi yeye ameweza kuja juu vibaya mno na kuwaacha watu wengi nyuma, ikiwemo wale wasanii ambao anaimba nao muziki, wasanii wa kike wote ambao wanaimba. Kwa kweli sidhani kama kuna msanii wa kike anayeweza kumfikia Nandy sasa hivi kwenye masuala ya fashion. Kwanza anavaa brandi sana kwa sasa hivi, ameweza kujipata mno mno kwenye masuala ya fashion. Manywele original ndio yake yeye, na anayapata na anayavaa na ya kumpendeza kweli kweli. So tumalize na mlimbwende Nandy ili sasa hivi twende kwa mlimbwende mwingine ambaye na yeye kwenye masuala ya fashion hakika huwezi kumtoa, na huyo sio mwingine ambaye tunaenda kufunga naye dimba ni Fahyma aka Fahivani ama Fahyma Love Stars. Yes, huyo ni Fahyma ambaye yeye kwa kweli ndiye mtu wa kwanza kabisa kuweza kuvaa hii jumpsuit na muonekano huu hapa, ambapo Fahyma aliweza kuvaa huu muonekano mwaka 2023. So hapo unaweza ukaona kwamba yuko mbele sana kwenye upande wa fashion, na hii muonekano wake ulizua gumzo kwelikweli kipindi hicho ambacho aliweza kuvaa, lakini pia aliweza kuvaa muonekano huu kwa muda tena mwingine tofauti akiwa amepiga aliweza kupiga picha hiyo liliacha watu wengi mdomo wazi na kuzua comments na mijadala mingi sana.
Pozi ambalo
So mimi nikuachie hapa na wewe utaniambia kwamba nani ambaye alikukosha zaidi, na pia kama bado huja subscribe basi utakuwa umechelewa. Basi tafadhali sana subscribe hapo sasa hivi, lakini pia maoni yako pia yana mchango mkubwa sana kwenye tasnia zetu za fashion na kuendelea kuwapa moyo walimbwende wetu waendelee kupendeza na kuweza kuwaza mbali kabisa upande wa fashion na kuweza kuiweka Tanzania yetu kwenye ramani ambayo inastahili upande wa mavazi. So ni hivi tu. So kama ambavyo unaona watu wote ambao wamevaa hii jumpsuit wamependeza sana sana sana, na rangi zozote zile ambazo wao wameziona na wakazichagua, basi hakika zimeweza kuendana na miili yao na muonekano wao. So mimi binafsi sina choice ya kuchagua hapa kwamba nani alipendeza na akawa mnyama zaidi, lakini wewe hapo unayo nafasi hiyo. Sasa